Uweze kujitambulisha, unaitwa nani?
Mimi naitwa Tabibu Zebida Mugasa, kwa jina jingine naitwa Daktari Zebida Mugasa, ni tabibu wa mifupa, misuli na magonjwa mengine sugu kwa dawa asili mimea. Ninapatikana Tabata Kisukuru kupitia Ubungo External. Ukifika pale External, ukiuliza jina langu hutanipata. Mimi naitwa Bibi Daktari wa mifupa wa Mlima wa Bwana, ndilo jina ninalo tangu 1986, mwaka samahani, tangu mwaka 1986.
Okay. Okay, labda ulisomea au ulijuaje kwamba hii dawa hii inafanya kazi hii, inasaidia kitu fulani hivyo?
Jamani, mimi hizi ni dawa za kurithi na tangu Ukerewe ndio kwetu. Kwa hiyo kule hospitali ilichelewa kuingia. Kwa hiyo sisi ndugu zetu, mababu, mabibi, mashangazi walikuwa na madawa mengi. Kwa hiyo tumekuwa na dawa za asili, hata sisi tumekuza kwa dawa za asili, ndio maana hatuugui ugui. Kwa hiyo ina maana kwamba mimi bibi alikuwa ni mkunga. Kwa hiyo alikuwa katika tarafa nzima ya Ilangala ndiye alikuwa anatafutwa. Haya, shangazi huku Mumlambo, yeye naye alikuwa ni mkunga. Kwa hiyo yeye alikuwa na dawa pia za kubadilisha jenda, mnasema jinsia. Yaani unazaa watoto wa kike tu, unakunywa dawa, ukishafikisha watatu unazaa wa kiume.
Okay.
Unazaa wa kiume umefikisha watatu, wanne unapewa dawa, unabadilisha wake, unaona kwamba sasa utaendelea kuzaa hivyo. Kwa hiyo zinabadilisha. Kwa hiyo dawa zote tumeachiwa tunazo.
Na una dawa za aina gani na aina gani, yani zinazotibu nini na nini na nini?
Hapa kwanza nianze na dawa za mifupa na misuli. Hizi hapa inaitwa remote. Hii dawa tunaita remote, yani ina uvutano kama sumaku. Kwa hiyo ni dawa ya kupepea, usiguse mwili, unapepea hivi tu kwa mikono yako. Dawa imepakwa kwenye kiganja na tunaweka mafuta ya Vaseline kusudi isikuputike. Kwa hiyo unapepea, dawa inaingia kwa njia ya upepo, utasikia mifupa inafanya kaka kaka. Hata kama ni mwili wako mishipa iko shida, misuli iko shida, utaisikia inafanya uvutano, yaani inajirudisha katika hali ambayo Mungu ameumba. Kwa hiyo ina maana kwamba kama mtu amevunjika, ameenda ameweka POP, tunaingiza dawa ndani ya POP ambayo dawa hiyo inaitwa Pole C. Lakini huku tunapepea na ndani ya POP tumeweka dawa. Wiki 2 vijana kama nyinyi shaunga, na ushuhuda ninao kwenye picha zangu za simu, kwenye Instagram utaziona na kwenye YouTube pia utanikuta. Kwa hiyo aina nyingine ya dawa na Pole B ni dawa inayohusika na mishipa na misuli.
Aina nyingine ya dawa?
Ina maana kwamba mishipa na misuli kama una jeraha, kama ulipasuliwa, una maumivu unayasikia, basi hii dawa ni zaidi ya diclofenac.
Okay.
Kwa hiyo ndio dawa zinazofanya kazi kwenye mifupa ya mwanadamu.
Na aina nyingine ya dawa ambayo uko nayo?
Na aina nyingine ya dawa tulionayo ni dawa ya watoto wanawake. Tangu watoto wa kike unapoingia period, unaanza kalenda, unakuta mtoto anaumwa. Na mimi hii dawa niliitumia, bibi yangu alinipa wakati niko msichana. Sasa hivi na miaka 70, lakini sijawahi kuumwa tumbo. Na tumbo hilo unapopewa unajua kwamba huyu anaweza kaja akachukua mimba zikawa zinatoka, au anazaa watoto wamekufa wakati wa kujifungua, au mimba zinatoka. Kwa hiyo sio vizuri kumtunza mtoto anaumwa tumbo, wewe umemweka tu. Tafuta dawa hii inaitwa Salama. Kwa hiyo kama hawa shule za msingi akinywa hii kopo hii inatosha kabisa mara moja. Na wengine wakubwa wakubwa anaweza kutumia kipimo ambacho kikubwa na unazaa na kuzaa. Hao wenye miaka 20 na wadada wale na nini. Kwa hiyo ndio inavyokuwa. Kwa hiyo usihangaike kwamba tumbo linauma kuna jamani, tuna dawa zetu za asili. Dawa nyingine ni pumu.
Dawa nyingine?
Pumu hata kama una miaka 20. Hii ndio dawa inachanganywa na asali. Na ushuhuda pia utampata mtu kwenye YouTube kwa jina la akaunti yangu Zebida Mugasa. Utakuta pale una ushuhuda utauona. Dawa nyingine nafikiri inajionyesha, mnaiona inavyopendeza.
Nyingine?
Jamani, tusafishe matumbo ili kusudi tuingize vitu vingine vipya. Haya mafuta yanaharibu pingili, diski. Kwa hiyo kama diski zikiyeyuka utazipata wapi? Na wewe ni mtu mzima. Kwa hiyo ina maana kwamba tengeza tumbo lako, utasafisha figo zako.
Safisha kibofu cha mkojo. Yaani hizi dawa ni antibiotic, zina magonjwa mengi, hata mengine hatukuandika hapa. Lakini utasikia mwili wako mwepesi mzuri, unapendeza. Pia kuna inaendana dawa inayotoa sumu mwilini, dawa za kemikali au umekunywa kunywa umejitengeneza moja moto moja baridi muda mrefu, basi safisha ili uingize, utoe vitu vya zamani ulete vitu vipya.
Vipya.
Utatumia dawa SV special na hii inayoitwa Ejanga, unapendeza.
Okay. Dawa nyingine, aina nyingine?
Dawa nyingine ni hii hapa, dawa ya bawasiri. Unasema vijana wengi sasa hivi wana bawasiri. Ni kwa nini? Kwa sababu wanakula vyakula ambavyo ni powdered, vichapati chapati vile, wanapenda vichipsi chipsi na nini, alafu unafanya kazi za kukaa sana maofisini, bawasiri utaipata. Sasa hapa utapata dawa ya kuchua kwa chini, kwa sababu ule ni utumbo ndio unaoshuka. Unapokula vitu la soft namna ile, unapokuja kupata choo, wakati mwingine umechelewa kupata choo, kinatoka ni kigumu, uli mboga za majani, unywe maji ya kutosha, unashusha utumbo, ndio bawasiri maana yake. Halafu kuna nyingine itakupa dawa ya kukalia kwenye beseni, unaweka na maji ya uvuguvugu, na kuna nyingine tutakupa dawa ya kunywa. Hata kama umekatwa mara mbili, usiseme unakufa. Dawa zipo, tuone wai, na inawezekana tukakupa dawa aina moja au tukakupa dawa aina mbili, inategemea na muda wako ambao umeugua. Na
Labda una dawa nyingine unataka uielezee kabla ya kuuliza swali lako, ehe?
ndiyo, kuna dawa nyingine tunaita Asante. Hii ni dawa ya figo ambazo zimepungua nguvu. Wale wanywaji wa soda, mnapenda kunywa soda fulani nyeusi, inaharibu sana figo. Sasa tunakushauri kunywa, lakini pia uchukue dawa za kutoa sumu katika mwili. Yaani unatoa vitu vya zamani unaweka vitu vipya.
Vipi?
Endelea na maisha yako, lakini ujiwahi upate elimu hii. Ukija kwangu utakupa elimu nzuri, utaweza kujinusuru, utaenda maisha yako vizuri kuliko unaugua figo kijana miaka 30, jamani, wengine 20, masikini unaiacha dunia.
Na hapo hapo sasa natamani kufahamu, nikiangalia umri wako ni mkubwa, lakini jinsi ulivyo bado uko vizuri. Siri hasa ya mafanikio ya wewe kuwa hivi, unanivutia hata mimi mwenyewe kiukweli, naona kama mimi nazeeka.
Siri yangu ya urembo, nina miaka 70. Siri yangu ya urembo ni vyakula vya asili. Mimi nina miaka zaidi ya 20. Ninakunywa uji wangu ambao ni wa asili. Kama unavyoona Wahindi wanavyokula vyakula vyetu vilivyolimwa Tanzania, Kisutu, hatupangi nao foleni. Sisi tunaenda kula ugali wa kukobolewa, hata panya hali. Hata wali ule ukiweka pale mchele ule panya hali. Yaani panya anatuzidi akili. Sasa mimi ugali wangu ninaweka uwele, ninaweka mtama mwekundu, ninaweka ngano hata, ninaweka muhogo. Huo ndio ugali wangu. Uji wangu nakwambia ulivyo mzuri. Nina madini yote ya potassium, calcium na magnesium. Ninaweka mtama mweupe, ninaweka ulezi, ninaweka ngano, ninaweka kwa ratio ninayoijua, ninaweka karanga na zikaanga vizuri kama dakika 10, naweka ufuta, naweka mbaazi shosti. Mimi wewe utakula chips na kuona kama sikuoni. Halafu mimi nitakuwa nakunywa maji tu. Uji wangu nautengeneza ni mzito, ninaweka asali au naweka na soya, soya lishe. Ninaweka asali au naunga nini, naunga sukari guru.
Sasa
Kwa sababu soya haitaki mambo ya kemikali. Na soya kilo 1 ni equivalent na kilo na lita 112 za maziwa ya ng'ombe. Sasa unanipata wapi? Ndio maana unaona mimi hata nisipopaka mafuta niko vizuri.
Na kuona. Na sasa na hapo sasa wakati tukiwa tunaendelea kufahamu, mbali na hayo uliyotaja, kuna aina mingine ya magonjwa ambayo bado mna dawa zake, uyainisha hata kama ni matatu manne ambayo mnaendelea kuwasaidia Watanzania.
Kwa hiyo mengi, magonjwa ni mengi. Magonjwa ya kisukari. Magonjwa ya kisukari, magonjwa ya kansa. Yana vyakula vyake, yana dawa zake. Na kisukari inategemea ni kuuliza umekipataje, kwa aina gani. Tuna dawa aina tatu za kisukari. Mimi nafanya kazi na timu ya watu 6 ambao wote tuko familia kwa mujibu wa baraza.
Kwamba usifanye peke yako. Kwa hiyo wengine walikuwa wanafanya maabara hospitali, wengine walikuwa wanafanya kazi hospitali. Kwa hiyo tuna knowledge ya kutosha. Hata wakunga wangu nilionao tunajua kwamba kwa kumuuliza tu mvulana tunajua huyu hana uzazi, mbegu zake hazipo.
Na labda
Au huyu mwanamke tunamjua huyu msichana huyu hana uzazi, tunajua. Kwa hiyo tunajua jinsi ya kuwatengeneza wale.
Na hapo hapo labda ndoto yako ni ipi? Unatamani kuja kuwa na zahanati au hospitali kubwa ili uweze kuwasaidia Watanzania? Kwa sababu unapozungumzia swala la afya ni la kila mtu, afya ndo kila kitu, na nguvu kazi ya taifa inategemea afya.
Yaani ni kweli kama sisi tuko sita nilivyokuambia, manpower tunayo ya kutosha. Na dawa zote ulizoziona pale hapa hazipo, dawa ziko kule zime. Kama nina hapa nina tunaita sisi kilinge kimekuja kimekaguliwa na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala, wakaniambia sasa tunakuruhusu ufanyie kazi hapa, na meza yetu ya wagonjwa ya masaji iko pale. Hata kama watoto wengine wana utindio wa ubongo ambao tunaona kwamba yeye anawezekana, tunatumia dawa hizi hizi anatoka, utashangaa. Lakini umlete akiwa bado mdogo wa mwaka mmoja kuteremka chini, utamjua tu kwamba huyu mtoto ana kasoro. Au wengine wazaliwa viungo mikono yao labda miguu au imeenda tenge au mikono. Kwa hiyo wanapowafunga POP, sisi tunaingiza dawa ndani. Kwa hiyo unakuta mtoto wako atapona vizuri kwa sababu bado anajiumba, yuko mdogo kwa dawa hizi.
Mdogo, okay.
Shuhuda ni kwamba kuna rafiki yangu alikuwa daktari, sasa hivi ni marehemu. Mtoto yule alizaliwa miguu ilikuwa upande, mama yake alikufa na kifafa cha mimba. Akachukua ile mtoto akalea, amemtoa akamtengeneza miguu kwa kutumia dawa hizi hizi. Lakini akiwa ni daktari wa kisasa. Kwa hiyo ni dawa za kwetu ambayo tumekulia kule, tunajua kwamba haya mambo yapo na tuna ushauri mzuri.
Okay.
Na wengine hasa magonjwa ya zinaa watu hawayajui. Yana wengine wanazaliwa ni ya urithi. Mtu anakuta na magamba na nini hata hajui. Kumbe sisi watu tunawagundua. Hata hiyo saratani sisi watu tunaigundua. Na dawa yetu sisi ya saratani ukinywa inasafisha mwili wote. Lakini ukienda kuchokonoa mwili ukaupasua, ziwa ukalipasua, limeshapasuka, hapo tena itakuwa hali ni ngumu. Lakini una kiuvimbe tu unasikia ziwa linauma, njoo. Una kansa yako, njoo. Watajua mimi nitakwambia ni kansa.
Okay.
Kwa sababu nasema kuna vitu huku nashindwa kumeza, sijui vina manyama nyama, kuna nini. Kuna mwingine alikuja na kansa ya ulimi, umeliwa. Excuse me, msichana tu wa form 3 lakini kapona kwa dawa zetu.
Na mnapatikana wapi, yani kwa maana ya ofisi zenu?
Tunapatikana Tabata Kisukuru kupitia Ubungo External. Ukifika pale External kwenye mata, kuna kibanda cha maskari pale, hii njia ya Mabibo kwenda Yusuf Makamba sekondari ile ni pale pale tu. Wewe uliza tu, kuna bajaji, kuna pikipiki. Mwambie jamani, mimi nakwenda kwa bibi daktari wa mifupa wa Mlima wa Bwana.